It's another beautiful day, ni siku nyingine tena nzuri kabisa, na nimekusogezea mastori kibao kuhusiana na wale wasanii ambao wana mvuto wa kipekee. Yaani tunazungumzia wasanii wazuri kwa sura na pia wana mvuto wa kipekee. Yaani ukikutana naye by the way unatamani uendelee tu kumwangalia, nikimaanisha kwamba kwa namna moja ama nyingine itakuwa anakuvutia sana, so uishi kutamani kumwangalia. Hapo kuna mambo mengi sana ambayo watu hawatambui. Yes, kuna mambo mengi sana tukianza kusema mastaa ambao wanavutia kwa sura nzuri. Hapa tunaenda direct kwa mastaa wa kiume na tutakuja another day tutakuwa tunaongelea wale beautiful girls ambao wamekaa vizuri. So tukianza kwa upande wa mastaa wa kiume ambao kwa namna moja ama nyingine wana sura nzuri zaidi kibongo bongo na kiukweli wana mvuto zaidi, wale top 10 wasanii wa kiume. Tukianza kabisa nambari 1, tutaanza kumzungumzia Hemed Suleiman. Tunamzungumzia Hemed PhD, ndiye namba 1, ndiye moja kati ya star ambaye anavutia sana kwa uzuri, kuanzia sura mpaka mvuto. Ni moja kati ya star ambaye kiukweli wasanii wengi na watoto wa kike wengi wanawatamani. Utasikia ni mimi by the way nikimpata Hemed inakuwa ni hatari. Lakini pia tunaye namba 2 ambaye sio mwingine. Here we talking about Nedy Music. Tunamzungumzia Nedy Music ambaye jina lake halisi anajulikana kama Said Seif Ali, ambako kila tarehe 24 mwezi wa pili, unaona, baada ya Valentine Day kusogeza siku 10 mbele, anakuwa anasherehekea happy birthday yake. Nedy Music ni mmoja kati ya msanii ambaye anavutia kwa uzuri sana sana, ana mvuto zaidi. Kuna wasanii wengine wana mvuto ndio, lakini Nedy Music ana mvuto zaidi na anavutia. Ukiangalia kuanzia body, unajua kuna vitu vingi tunaangalia mpaka useme huyu msanii yes I got him, huyu anafaa na vitu vingine kama vile. Na tukimaliza kwa Nedy Music, tunakuja msanii mwingine ambaye pia anashikilia rekodi kwenye orodha ya wasanii wa kiume mahandsome na wenye mvuto zaidi, yani sura nzuri. Namba 3 tutakuwa tunamzungumzia Kusah. Jamani, tuzungumze tule uhalisia, hakuna asiyemjua Kusah. Kila mtu anamjua Kusah. Kusah jina lake halisi ni Salmin Ismail Horza aka Kusah, ambaye kila tarehe 18 mwezi wa 9 tunasema pop in the champagne, blow more candles, happy birthday kaka Kusah na vitu vingine kama vile. Lakini pia ikija kwa msanii namba 4, namba 3 tumeongeza ni Kusah, Yes. Namba 4 ni Ben Pol. Ben Pol tunamjua Ben Pol vizuri sana, na kila ikifika mwezi wa 9 kwenye tarehe 8 basi tunakuwa tuna pop champagne kwa ajili ya Ben Pol, tunaanza kumwimbia happy birthday to you na vitu vingine kama vile. Then tukija kwa Mr Blue, ndiye anashikilia list yetu ya leo kwa namba 5, ambako kila ikifika tarehe 14 mwezi wa 4 tunasema happy birthday to you Mr Blue. Jina halisi ni Keri Samir Rajab. Kiukweli we talking about wasanii wenye mvuto, wasanii mahandsome wazuri. Mr Blue humwachi, lazima tu aingie. Na kiukweli kuna mambo mengi sana watu wengi wanatamani wafahamu kuhusiana na wasanii, ni kwa nini anakuwa na mvuto. Unakuta mtu anachukua picha za nyuma za msanii fulani anakuwa anazilinganisha, lakini all in all tumeshapigilia mstari na tumekubali kwamba Mr Blue anashikilia namba 5 kwenye top 10 za wasanii wa kiume mahandsome na wenye mvuto zaidi Tanzania. Then number 6, we go there and take in Ali Kiba. Ali Swaleh Kiba. Tunamzungumzia Ali Kiba, the king of music, the owner of King Music Records, moja kati ya msanii ambaye anajikubali ile mbaya, alafu anaga promo nyingi mjini.
By the way, tunafahamu kabisa King Kiba ni mmoja kati ya msanii ambaye ni handsome na pia ana mvuto. Tunafahamu hilo na huwa tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo hata ukiingia kwenye page za udaku, ukipita pita, ukidodoza dodoza, utakuta yuko kwenye list fulani hivi, so amazing. Then tukija kuzungumzia msanii namba 7, here we talking about Juma Khalid aka Jux. Yes, and we know anagombaniwaga kinoma noma, na ndio maana hata tunaona kwenye matangazo utakuta matangazo, ana matangazo mengi, promo nyingi, promo kibao. Why? Kwa sababu Juma Khalid aka Jux ni mmoja kati ya msanii ambaye uko vizuri, na kila tarehe 1 mwezi wa 9 tuna pop champagne kwa ajili ya Juma na tunasherehekea happy birthday, more candles za tableau, kwa sababu Allah anamjalia miaka mingi zaidi ya kuishi. Lakini pia tunaye Baraka the Prince, naye anashikilia, yes, naye pia anaingia kwenye orodha ya wasanii wa kiume wazuri na wenye mvuto zaidi hapa kibongo bongo. By the way, kila mwezi wa pili tarehe 13, yani siku moja kabla ya Valentine Day, we are saying happy birthday to you Baraka the Prince, na tuna pop champagne kwa ajili yake kwa sababu anakuwa anatimiza miaka mingine na anapata fursa ya kuzima mshumaa tena mwingine na anazidi kuongeza ya kuzima ya kuzima. By the way, tunamjua Baraka the Prince ana black fulani hivi amazing, ana ule soft black, ule msweet one, yani anavutia, ana black soft ule black beauty tunasema, lakini zamani, yes, so naye pia anaingia kwenye ile listi ya wasanii ambao ni handsome, wazuri na wanamvuto zaidi. Then we got Jay Melody, tunamzungumzia Jay Melody. Jay Melody pia unamuingiza kwenye listi, ni mmoja pia kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni mmoja kati ya msanii ambaye anaingizwa kwenye listi ya wale wasanii wa kiume ambao wana muonekano mzuri zaidi kibongobongo, na anajulikana kwa jina la halisi kama Sharif Saidi Juma. Lakini pia kila tarehe 12 ya mwezi wa 6 tunasema happy birthday kwako msanii mzuri wa kiume mwenye mvuto zaidi Bongo, ambaye umeingia kwenye listi yetu kwenye ile namba 9, basi ukaibuka na wewe ukaishikilia namba 9 kabla hatujaenda namba 10. Na by the way, unajua kuna wale wasanii ambao unakuta wana mvuto lakini sio wa kihalisi. Yaani unakuta mtu kwa sababu tayari ameshika pesa, basi ule mvuto anautafuta anajieka eka. No, hawa tunaongelea ile natural yao, nature ya mtu. Yaani ule beauty, uzuri, uhandsome ambao uko artificial alikuwa nao since hajapata hata 100 na mpaka sasa hivi bado anao. So wale ambao tayari wampata 100 wanajiweka basi usoft, mafuta mengi ya kujichubua, wanajitengeneza makeup kibao. No, hapa tunazungumzia uhalisia, uzuri wa kihalisia ndio ambao tunauzungumzia hapa. Na kwa namba 10, alafu nitakuja nikuambie ambaye amewekwa naye kidogo angefika namba 10, lakini bado tunamwangalia angalia, tunaendelea kumkagua kagua. Then ni Ibra. Ibra anaingia namba 10, alafu Rapcha sasa hajawekwa kwenye kundi kabisa, lakini pia naye ni msanii wa kiume mzuri na mwenye mvuto zaidi hapa Bongo. Yani tungetoa ile top 20 list, basi Rapcha angekuwa kule, na hapo sasa ndo tungeenda sasa kuwapata na wale, lakini hawa ni wale top 10, wale wenye uzuri wa halisi, wazuri, wenye mvuto zaidi. Ndio nimekusogezea kwa haraka haraka, nimekupa list yangu isiyopungua watu 10, ambako nimekupa Hemed PhD, Nedy Music, Kusa, Alikiba, Ben Pol, Mr Blue, Baraka the Prince, Juma Khalid aka Jux, Jay Melody, lakini Ibra, alafu wa mwisho nikakwambia hivi Wigo Rapcha, lakini bado hajastiki. Cha muhimu, if you don't mind, unaweza ukanipa pia na wewe list yako kwenye comment yetu na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification, nikimaanisha kwamba unabofya neno lililoandikwa subscribe chini ya channel yetu ya YouTube, then unabofya alama ya kengele itakayokujia, alafu comment yako ni ya muhimu sana. They call me by the name DJ Dodo. Bye bye.